Tunapokwenda, kama tutabaki na Uislamu wetu huu, na kupa miaka 10 tutautafuta Uislamu Tanzania. Kama tutabaki tunashindania maulidi, kama tutabaki tunashindania itima, kama tutabaki bado tunatofautiana mwezi, tunashindana kwenye mwezi, kama hatuna mipango ya Uislamu kusogea mbele, na kuhakikishia ndani ya miaka 10 mbele tutautafuta Uislamu. Wale wahenga wenzangu walioshe Dar es Salaam wa miaka 90, 95 mpaka 2000. Hii ndio Dar es Salaam ya miaka ile. Nauliza Waislamu, ndio hii? Waislamu tuseme ndio hii? Mwezi wa Ramadhani sisi tuko watoto, tunakwenda kukoga Jimkana kule, tunakwenda kukoga feri, tunarudi saa 12. Wallahi wa billahi, iftari kuanzia Posta mpaka Vingunguti, kila nyumba inatoa iftari nje. Uongo kweli? Nauliza wahenga wenzangu, uongo kweli? Sasa hivi yapo? Nauliza Waislamu, yapo? Niliwahi kuona baba mwenye nyumba mmoja tu mwaka huu, Sheikh Mholo aliwaambia wapangaji wake, jamani, vipi tunafuturu pamoja mwaka huu au kila mtu kivyake? Wapangaji akasema tufuturu pamoja ndio sunna. Akawauliza, mnajiweza? Sikiza hilo swali lilivyokaa vibaya, mnajiweza? Lina maana kubwa ndani. Wakamwambia tunajiweza, kinachopatikana tutakula, baba mwenye nyumba. Asubuhi baba mwenye nyumba kaenda sokoni kakusanya kuku, vidali, futari ya nana. Alafu baada ya dhana akatoka na futari yake, sahani kabeba mwenyewe, anakwenda barazani. Kitazama pembeni, yule kaja na muogo, yule kule kaja na kunde, yule kule katoka na viazi vitamu. Akajisonya kwanza, wahuni hawa. Sahani yake akaweka mbele yule bwana. Wakati anakula tonge la kwanza, la pili, la tatu, kuna mtu katoka huko kahama sahani mbili kaja kutia mkono kwenye sahani yake. Akumvumilia, akamshika juu kwa juu, akamwambia vipi, umeruka kijiji, yaani cha kwanza cha pili mpaka umefika hapa, anza kule. Kesho yake akamwambia kila mtu akafuturu na mkewe nyumbani kwake. Mimi nakumbuka wakati niko bwa mdogo, adhana swala ya asubuhi haipigwi katika spika. Adhana swala ya asubuhi, kuna mtu anatembea madirishani, swala swala, amka uswali swala. Au naongopa Waislamu? Sasa hivi yapo? Nauliza, yapo? Kanisa limepanda juu, linatushikisha adabu na linaweka ndani ya miaka mbele inayokuja Uislamu, Waislamu wawe Waislamu majina. Nakupa mbinu alafu nikwambie jambo zito. Sasa hivi kwa Wakristo, kwao wao, mwanamume wa Kikristo ahakikishe anamtia mimba mtoto wa Kiislamu binti, na binti wa Kikristo ahakikishe anazaa na mwanamume wa Kiislamu. Masharti hayo wamepewa. Na hapa kuna watu wengi mademu wao wa Kristo wengi sana wapo vijana. Wewe unajua tu kwamba Sheikh Shafi kaniona au vipi, ni kweli. Kwa hiyo ndani ya miaka 15 mbele, familia ya mzee Mbonde itakuwa na mjukuu Mkristo na itakuwa na mjukuu Muislamu. Mimi mtu wa Mafia, yashatukuta Mafia. Nishawahi kuongea na Sheikh Nurdin kisha kwamba kila mwezi wa 11 kanisa Katoliki linakwenda kufanya hija Mafia. Wanatoka watu 3,000 Dar es Salaam wanaenda Mafia kufanya hija. Kijiji kimoja kinaitwa Kanga, hakuna Muislamu hata mmoja. Inafanyika hija ya siku 3, wanazunguka pale. Lakini miezi miwili nyuma Mafia ndio tumetoa padri wa kwanza Muislamu, katoka Mafia na kapelekwa Mafia. Ingia katika mtandao utaona padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Walifanyaje? Kuna kijana alikuja tena kijiji ninachotoka mimi, akaishi pale muda mwingi, akamwona binti wa Kiislamu akampenda, akatangaza mimi nataka kuoa. Wakamwambia sharti usilimu. Yule bwana akakubali kusilimu, si hatujui maskini. Aliposilimu kweli akampachika ujauzito yule binti. Baada ya kumpachika ujauzito, Alipojifungua tu akaonekana kanisani anagonga kengele. Wazee wakaja juu, ndoa imekufa hiyo. Yule bwana aliondoka kwake akahesabu miaka 5, akarudi na vyeti vyake, akaomba mtoto wake akapewa. Alipopewa akaondoka naye Mbeya, kamsomesha nasari la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, chuo, jeshini, upadri. Juzi karudishwa Mafia na ndugu zake wamevaa suti, padri wa kwanza kutoka katika kisiwa cha Mafia. Sisi tunagombania kidole. Vipi bwana, katikisa huyo, kafiri huyo. Kwani kutikisa kidole ndo kafiri? Usipotikisa ndo kafiri? Katikisa kafiri huyo, kafiri huyo. Nimekwenda Mtwara mimi nimekuta watu wawili wanagombana makundi mawili. Huyu katikisa, huyu atikisa. Alafu mimi ndo shehe. Shehe, tupe fatwa kutikisa na wasiotikisa, waliokosa hii kina nani? Wewe utajibu. Mimi kwa sababu muhadhiri nikasema, kwani wewe mzee, yule akitikisa anasemaje? Yule si anampiga shetani. Sasa wewe hutaki apigwe shetani babu yako? Wewe mwambie mimi namzuia. Wewe mtandike afe tumalize maswala. Walifika wazee kwenye swala wanaambizana, ukimwona mtu anatikisa kidole tia ngumi.
Hayya 'alal falah.